Sheila, kwingineko mtazamaji, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ataendelea kusalia afisini baada ya mahakama kuu kuamuru asalie hadi pale kesi aliyowasilisha isikizwe na kukamilika. Spika wa bunge la Seneti, mtazamaji, pia ameamrishwa kutotangaza kiti cha ugavana kaunti ya Meru kuwa wazi. George Maringa na uketo wa taarifa hii.
Honorable Senators, voting shall be electronically.
Mwangaza umerejea kwa gavana wa Meru Kawira baada ya mahakama kuu kuamrisha kwamba aendelee kusalia mamlakani.
So we are proceeding to vote on charge number 3.
Kwenye maagizo yaliyotolewa na jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye, Kawira atasalia hadi pale kesi aliyowasilisha itakaposikizwa na uamuzi kutolewa. Vilevile, ilani imetolewa kwa spika wa bunge la seneti au mtu yeyote yule dhidi ya kutangaza wazi nafasi ya ugavana kaunti ya Meru.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office.
Kawira alielekea mahakamani saa chache baada ya bunge la seneti kupiga kura kumwondoa madarakani. Kawira alikabiliwa na mashtaka matatu yakiwa ukiukaji mkubwa wa katiba na sheria nyinginezo, utovu wa nidhamu na matumizi mabaya ya afisi. Kwenye kosa la ukiukaji mkubwa wa katiba na sheria nyinginezo, maseneta 26 walimpata na hatia, wanne walipinga na 14 hawakuwepo. Kwenye kosa la utovu wa nidhamu, 26 walimpata Kawira na hatia, wawili wakapinga huku 14 wakikosa kupiga kura. Kosa la matumizi mabaya ya afisi, 27 walipata gavana na hatia, mmoja akapinga na 14 hawakupiga kura. Kwenye maagizo ya mahakama, bunge la seneti litatakiwa kutoa majibu ifikapo tarehe 28 mwezi huu. Mlalamishi Gavana Kawira Mwangaza atatoa majibu kufikia tarehe 4 mwezi Septemba. Upande wa seneti utatakiwa kutoa maelezo kufikia tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu. Kesi hii itatajwa tarehe 17 mwezi Septemba mwaka huu. Yote 9-10, hisia mseto zimezidi kuibuka kufuatia kubanduliwa kwa Gavana Kawira Mwangaza. George Maringa, TV47, Nairobi.